Ngoma inaanza, dada anajikuta anamtega kwelikweli ubosi hapa ndani. Huyu dada yani anaekaeka kama zote. Dada ni mdada wa kazi tu, jina lake anaitwa Chioma, lakini bibi Chioma anampenda kwelikweli bosi wake hapa ndani, unaambiwa yani anamfanyia mitego kama yote, yani anamfanyia vituko kama vyote. Na mshikaji bosi jina lake anaitwa Jim. Basi Jim yeye akaa anashangaa tu, manake amuelewi kabisa udada wa kazi. Na dada wa kazi Chioma anajikuta anamtegesha kinoma bosi, unaambiwa yani dada wa kazi ana mbinu kama zote. Bosi tajiri Jim anakuja kujikuta kapagawa kinoma na mdada wa kazi Chioma. Sasa tazama mbinu za mdada wa kazi Chioma, yani mbinu zake ilikuwa sio poa, mpaka bosi kapagawa naye kinoma, na itakushangaza kinoma, manake tayari bosi kashampa mimba udada wa kazi Chioma, na sasa hivi bosi anamuoa udada wa kazi, unaambiwa aliyekuwa dada wa kazi sasa hivi ndio anakuwa mke wa tajiri. Sasa embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huo mchezo mzima. Sasa ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari kwelikweli. Hapa ndani panao mshikaji mmoja, yeye anazungumza na simu akiwa anajiandaa kuelekea kazini. Jina lake anaitwa Jim. Basi Jim yeye ni bonge moja la tajiri, yaani mshikaji ana pesa kama zote. Basi ile anazungumza zake na simu tayari kabisa kuelekea kazini, na akawa anashuka hapa upande wa chini. Mara ghafla akawa anashangaa kuna udada anamwona hapa sebuleni. Udada jina lake anaitwa Chioma. Dada Chioma yeye ametumwa tu na wakala kama ni mdada wa kazi hapa ndani kwa tajiri. Basi dada kana anajitambulisha kwa bosi, jina lake anaitwa Chioma na ametumwa na wakala kuja kufanya kazi za ndani hapa mjengoni kwa bosi. Basi bosi tajiri Jim yeye ananoma kabisa, akanamwambia bibi ahakikisha kwamba anakuwa makini kwelikweli. Basi bibi Chioma anaonyesha chumba chake ni kule ndani na hakikisha kwamba anajitendea vizuri kwelikweli, yaani ajisikie kama vile yuko nyumbani tu. Na ile bosi Jim akawa anaenda zake kazini, ili akawa anatoka mjengoni. Dada Chioma ile akawa anashangaa kinoma, manake bosi kamwambia jisikie kama uko nyumbani tu. Dada Chioma anafurahia, unaambiwa dada Chioma yani ana vibe mpaka utamtaka, manake bosi kamwambia jisikie kama uko nyumbani tu. Dada Chioma akawa anaingia huku jikoni ana furaha kama lote, anasema huyu bosi yani tayari nishampenda. Dada Chioma yani anajiamlia mambo tu, anasema huyu bosi yani tayari nimeshamkubali, kwa hiyo lazima nimpate. Jitulieni, mtaona mbinu zangu. Bibi Chioma akawa anazama hapa chumbani, anasema yani nitajipodoa kinoma, yani nitakuwa piskali kama wadada wa mjini, yani mpaka nihakikisha kwamba bosi Jimu ananikubali kinoma, yani manake nishampenda kwelikweli huyu bosi. Hapa nilipo sielewi kabisa. Ila bibi Chioma akawa anatazama tu vipodozi vyake, unaambiwa, anasema ngoja nijipodoe, alafu nitakuwa nanukia vizuri kwelikweli mpaka bosi Jim atanitaka mwenyewe. Masaa akaendelea kusonga mbele, basi akawa anakuja huyu fundi hapa ndani kama jinsi ambavyo bosi alimwambia kwamba atakuja moja kati ya fundi ili kumpima uniform ya kazi udada Chioma. Kweli basi Chioma ile akawa anapima uniform yake vizuri tu. Masaa yakasonga mbele, baadaye bosi Jim akawa anarejea kutokea kazini kama kawaida ya bibi Chioma, akawa anasema sasa ndio kazi inaanza, yani nitamtega ubosi, yani nitamchanganya ubosi mpaka apagawe na mimi. Bosi Jim yuko busy kwelikweli, akawa anapandisha zake upande wa juu. Dada Chioma anaendelea kujishebedua tu, unaambiwa yani dada analeta mitego ya ajabu ajabu, lakini bosi yeye yuko busy kinoma, hata amuone kabisa Chioma. Baadaye bosi anakuja kumtazama Chioma, Chioma kajipodoa kinoma, yani kajipaka malipstick kama yote. Basi bosi la kana muuliza Chioma, unajipodoa? Chioma kana sema ndio, nimejipodoa, manake napenda kwelikweli kwa smart. Ile bosi Jim yakaa amzingatii kabisa bibi Chioma, na ile kana mwambia hebu nenda kaniandalie chakula. Masaa akaendelea kusonga mbele, bibi Chioma kamwandalia chakula bosi, ile kamletea hapa sebuleni. Chioma kama kawaida anamtazama kwelikweli bosi Jim, yani bosi Jim hata azungumzi chochote kile, manake Chioma mbinu zake ni kuhakikisha liwalo na liwe, yeye lazima mpate huyu bosi Jim. Chioma anaondoka hapa sebuleni kwa bosi, anazama zake chumbani huku akiwa anamtegesha kinoma bosi, yani mitego kama yote. Bosi Jim anashangaa tu, udada wa kazi vipi? Mbona kama namna gani vipi, simuelewi. Udada kapagawa nini? Lakini dada ile akaa anasema chumbani, anasema ndio mwanzo tu, we ngoja, mbona hata nikubali tu, jitulieni, muda bado. Ile usiku kaa unapita, asubuhi na mapema mida kama ya saa 11 unaambiwa bosi Jim amelala zake hapa ndani. Bosi Jim akaa anashangaa anagongewa tu mlango, ile kufungua kumbe ni mdada wa kazi Chioma. Anasema bosi, nimekuletea supu hapa ndani chumbani, kwa hiyo bosi, embu amka unywe. Bosi akawa na maindi kinoma, kwa nini uniletee supu chumbani? Halafu tena ni majira ya saa 11 alfajiri, embu nenda kaweke sebuleni. Bibi Chioma kweli akawa anakuja kuleta supu sebuleni, anasema bosi anajitia ananikataa, ngoja nitampata tu. Majira ya asubuhi saa 1 kuna pambazuka, bosi akawa anaamka taratibu kabisa, anasepa zake kazini, hajapata hata ile breakfast. Bibi Chioma akawa na maindi kinoma, na basi anamfuata huko kwenye gari kwamba bosi, nimekuandalia kichakula utakila kazini. Lakini bosi Jim ile akawa na haraka kinoma, ile akawa na goma kabisa. Da, dada Chioma akawa na maindi, lakini akawa anasema hakuna noma, muda bado. Anazama hapa sebuleni, anaendelea kutazama TV tu, akawa anaona watu wanapeana kisi kwenye movie. Basi bibi Chioma kanasema hivi ndivyo nataka nimfanyie bosi, yaani hivi ndivyo ambavyo nataka tufanye mimi na bosi.
Bosi, ngoja ngoja bosi arudi, yaani leo nitaenda kumpiga kisi hata kama hataki. Alafu pia basi mimi nitakuwa namuonekana kama huu. Kuna dada mmoja kamwona kwenye TV kapendeza kinoma, alafu kavaa miwani. Bibi Chioma anasema na mimi nitakuwa napendeza kama udada, alafu ili bosi Jim anikubali kwelikweli. Baadaye bosi Jim akawa anarejea zake kutokea kazini. Basi yuko na huyu jamaa yake, huyu jamaa yake na bosi jina lake anaitwa Paulo. Wanaendelea kuchambua tu masuala ya kazini kwa huyu mshikaji Jim. Ile dada wa kazi Chioma akawa anajipitisha hapa sebuleni anajichekesha kinoma. Basi ile bosi Jim akawa anamwambia hebu ondoka, maanake unajichekesha tu. Bibi Chioma anazama huko chumbani akiwa anajichekesha kwelikweli. Kumbe dada kuna zile nguo ambazo aliona mtu alikuwa amevaa kwenye TV, na yeye dada basi akamtafuta fundi amshonee, na sasa hivi ndio nguo zimeshakuwa tayari kabisa. Basi Chioma kana testi hapa ndani. Chioma baada ya kutesti hizi nguo na anaonekana hivi, akawa anasema sasa bosi akinitazama nikiwa hivi, yani bosi atanikubali tu. Basi Chioma anafurahia kwelikweli hapa ndani. Yani Chioma amejipodoa, unaambiwa kajipaka malipstick, alafu ana celebrate tu hapa ndani. Na bosi anavyoingia mjengoni leo, dada Chioma anajifanya amekuja kumpokea bosi, unaambiwa. Bosi akanamwambia dada Chioma, mbona umejipodoa kiasi hicho? Ngoja nikwambie kitu, majukumu yako hapa ndani wewe ni kupika pamoja na kufanya usafi tu, hii kujitia unanijalijali kinoma, embo achana nayo. Ile Chioma kana naona hapana. Baadaye bosi amekaa hapa sebuleni, Chioma anamwandalia chakula bosi, unaambiwa. Ile bosi anazungumza na simu, iko busy kinoma, manake bilionea Jim yeye anaongea mipango ya pesa mingi kwelikweli, muda wote yeye anaongea mipango ya pesa ndefu tu. Dada Chioma kana naona sasa, ngoja bosi amekaa zake sebuleni, dada Chioma kana jipitisha ili analeta mitego kama yote, yaani dada Chioma analeta vituko kama vyote, lakini bosi yuko busy kinoma, anajifanya kama amuoni kabisa bibi Chioma. Chioma kana anasema ngoja ataona tu, anajifanya anioni eh. Ile bibi Chioma anamtegesha, unaambiwa, yaani ilikuwa sio poa. Basi bosi akanamwambia Chioma, embu unanipigia makelele, embu tulia huko, manake bilionea Jim yeye yuko busy kwelikweli na simu, yaani muda wote amefocus simu tu. Na ile bosi jinsi ambavyo hataki usumbufu wa mdada wa kazi, akana pandisha zake upande wa juu. Ile Chioma kabakia hapa sebuleni ana mind kinoma, yaani mpaka leo nimeshamkosa bosi, ngoja ngoja nikatafute mbinu nyingine chumbani. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikani siku ambayo inafuata. Basi Chioma akiwa zake hapa chumbani akawa anaona taarifa kwamba bosi wake kapata bonge moja la ajali, yaani bosi wake Jim hata haiko sawa kabisa. Na Chioma kumbuka anampenda kinoma bosi wake, akawa anasema hapana, bosi wangu kapata ajali kivipi tena? Chioma akapagawa kinoma. Basi ile akawa anafunga safari mpaka hospitali. Daktari akawa anamwambia ndio, bosi wako amepata ajali, na baada ya kupata ajali kajiumiza kwelikweli kwenye kichwa, na baada ya kujiumiza kapoteza kabisa kumbukumbu. Bosi Jim anahitaji mtu ambaye atakuwa anamjali na kumtunza vizuri kwelikweli, manake bosi sasa hivi amepoteza kabisa kumbukumbu. Hii yote dada Chioma anaambiwa na daktari. Dada Chioma kapagawa, dada Chioma haelewi kabisa, manake kwa anavyompenda bosi wake, hizi habari zimekuwa mbaya kwelikweli kwa bibi Chioma. Basi daktari ndo hivyo akana mruhusu bibi Chioma anaondoka na huyu bosi tayari kabisa kurejea naye hapa mjengoni, lakini bosi Jim sasa hivi kapoteza kabisa kumbukumbu, yaani bilionea hakumbuki chochote kile, na mdada wa kazi Chioma ndio mdada wa kazi pekee ambaye anamjali kinoma bilionea hapa mjengoni, yaani anamzingatia ile balabala, manake bosi Jim sasa hivi hajui chochote kile, alafu dada Chioma anamzingatia, anampa msosi. Sasa bosi akawa anajikuta anashangaa, mbona huyu dada ananijali kiasi hiki? Huyu dada itakuwa ni mpenzi wangu nini? Manake kapoteza kabisa kumbukumbu, hajui kabisa kwamba udada Chioma yani mfanyakazi wake tu ndani, yeye kashapoteza kumbukumbu kabisa. Basi ile bosi hata kupata chakula yakaa hawezi kabisa, akawa anamwambia Chioma, hebu njoo tupate chakula wote. Kweli bana, Chioma akana kula chakula pamoja na bosi, yani kama vile mtu na mpenzi wake. Bosi kashapoteza kabisa kumbukumbu, yani hakumbuki chochote kile, anajikuta anafurahia kwelikweli kupata chakula na Chioma. Baadaye bibi Chioma amesema zake huku jikoni anaosha vyombo, anasema Mungu, yani wewe nisamee tu, leo nimekula chakula na bosi, najikuta nimemkubali kinoma. Kwa hiyo sasa nataka hata kila siku tu tunakula chakula vile wote, maanake namkubali kwelikweli bosi wangu. Alafu pia nahitaji kuona bosi wangu anarejesha kumbukumbu, maanake sasa hivi kasahau kila kitu, lakini ni mbinu pia, maanake bosi akumbuki kitu. Kwa hiyo ngoja mimi nijifanye kama mpenzi wake. Unaambia bosi Jim bado hali yake ni mbaya kwelikweli, maanake akumbuki chochote kile, muda wote yuko hapa ndani tu. Basi ile kana muita mpenzi wangu, mpenzi wangu, hebu njoo hapa chumbani unipe kampani. Dada wa kazi Chioma akana kuja hapa chumbani kwa bosi, anashangaa tu bosi Jim anamwita dada Chioma ni mpenzi wake, manake bosi kapoteza kabisa kumbukumbu, kwa hiyo hakumbuki chochote kile. Chioma akana shangaa, ananiita mimi mpenzi wake, yani ngoja hii leo basi mbuzi kafia kwa muuza supu, yani ile ni bonge moja la ofa kwangu. Unaambia bibi Chioma basi akana mfariji kwelikweli mwamba Jim, yani anamzingatia kwelikweli hapa ndani, manake mwamba kapoteza kabisa kumbukumbu, anamuona kama dada Chioma ni mpenzi wake hapa ndani, kumbe Chioma yani mdada wa kazi tu. Basi unaambia bosi anafarijika kwelikweli na bibi Chioma, yani hapa ndani ilikuwa ni baruda kama zote. Siku ambayo inafuata bosi akana mwita huyu jamaa yake Paulo, na ile mshikaji wake Paulo akana sema, bosi, mimi naendelea kufuatilia masuala yako ya kampuni, kwa hiyo ukipona kampuni yako mimi naendelea kuiendesha vizuri kabisa. Mshikaji wake na bosi akawa anaondoka.
Lakini bosi Jim pamoja na mdada wa kazi hapa sebreni, sasa hivi vibe ni kama lote. Bosi hajui kabisa kwamba udada ni mdada wa kazi, yeye anamuona kama ni mpenzi wake, manake ameshapoteza kumbukumbu kabisa. Basi ile wanavyotazama movie pamoja sebreni, yani kama mtu na mpenzi wake, yani wanafurahia kinoma, yani wana vibe ile mbaya mbovu da, ilikuwa sio poa. Sasa mara ghafla leo hapa mjengoni kuna udada kana kuja kuingia na mabegi. Udada ni mdogo wake na ubosi Jim. Basi akana kuja kuzama hapa ndani, ile anamkimbilia tu kaka. Kaka Jim kamsahau kabisa udada, ile anamshangaa tu, we dada ni nani? Basi dada kana jitambulisha, mimi ni mdogo wako wa kike, jina langu naitwa Chole. Lakini huwezi kuamini tajiri Jim ile akana shangaa tu, manake amkumbuke kabisa. Na dada wa kazi akana mwambia mdogo wake na bosi kwamba kakako baada ya kupata ajali kapoteza kabisa kumbukumbu, kwa hiyo amesahau kabisa, yani hakumbuki kabisa kwamba ni mdogo wake. Na daktari amesema anaweza kuchukua muda mrefu kwelikweli kurudisha kumbukumbu zake, yani inaweza kuchukua takriban kama miezi 6, basi ndio anaweza kurejesha kumbukumbu. Kwa sasa hivi hakumbuki chochote kile. Na ndio hivyo kaka Jim akawa anasema, lakini hata hivyo mimi niko sawa kabisa, manake pana huyu dada Chioma ananihudumia kila kitu hapa ndani. Basi ndio hivyo bana, kwani mdogo wake na mshikaji tajiri udada Chole akaendelea kukaa hapa ndani. Basi wanapiga mastori kulikoni na umdada wa kazi, yani hao wawili wamekuwa karibu ile mbaya mbovu. Majira usiku akiingia kama kawaida, bibi Chioma anamjali kwelikweli bosi Jim, yani anamzingatia kwelikweli, ile wanalala pamoja, yani huwezi kuamini anamfariji tu, yani anahakikisha kwamba anamjali kwelikweli bosi. Bosi hapati shida kabisa hapa ndani, na bosi anamuona udada Chioma yani kama vile ni mpenzi wake kabisa, manake jinsi wanavyofurahia hapa ndani ilikuwa sio poa kabisa, yani wana vibe ile mbaya mbovu unaambiwa. Dada Chioma akanaingia huko jikoni anasema, yani napenda kuona bosi anaendelea kupoteza kumbukumbu hivi hivi, ili aendelee kuniita mimi kama mpenzi wake, ili aendelee kuniita mimi kama mke wake, manake anampenda kinoma. Sasa akija kurejesha kumbukumbu na ajue kwamba mimi ni mdada wa kazi, sijui itakuwaje. Dada Chioma anaongea peke yake hapa jikoni, ili anawaza tu naambiwa. Lakini mara ghafla mdogo wake na tajiri udada Chole akana kuja, ili anapiga stori kwelikweli na Chioma. Chioma akana sema ndio hivyo, daktari alisema atachukua muda kidogo kakako kurejesha kumbukumbu, lakini atarejesha tu kumbukumbu. Lakini ile Chioma anawaza tu, yani mimi sitaki kabisa arejeshe kumbukumbu, maanake atagundua kwamba mimi ni mdada wa kazi, kwa hiyo ataacha kabisa mahusiano na mimi. Yani Chioma ile anaomba bosi asirejeshe kumbukumbu kabisa. Baadaye mdogo wake na bosi bibi Chole basi wakawa wanatoka na bosi na ile anakuja kufanya shopping. Basi wakiwa kwenye gari wakawa wanapiga mastori kama yote, lakini tajiri Jim ile bado hakumbuki chochote kabisa, yani bado hakumbuki chochote kile. Baadaye wakawa wanakuja kurejea nyumbani, wasikuamini wamemnunulia udada Chioma zawadi kama zote. Yani Chioma anashangaa anapewa mifuko ya surprise tu, manake tajiri Jim baada ya kutoka pamoja na mdogo wake basi wameleta mazawadi kama yote. Dada Chioma kana furahia kulikoli baada ya kusama hapa ndani, lakini anawaza tu hivi itakuwaje pale ambapo bosi Jim atarejesha kumbukumbu zake, atakuja kugundua kwamba mimi hata si mpenzi wake, mimi ni mdada wa kazi tu, sijui itakuwaje. Dada Chioma anawaza kwelikweli hapa ndani, yani ile anaumiza kichwa tu, yani manake anampenda kwelikweli bosi wake da. Lakini bosi wake Jimmy ile akana kuja, yeye anamchukulia sasa hivi udada Chioma ni kama vile mpenzi wake. Wawezi kuamini, wakawa wanafurahia kinoma, wanakula chakula pamoja hapa ndani, yani ile wanalishana, ilikuwa ni vibe kama lote. Bosi sikapoteza kumbukumbu, anamchukulia tu dada Chioma ni kama vile mpenzi wake. Sasa wanavyo vibe mpaka utawataka, mpaka mdogo wake na bosi ile anashangaa tu, manake Chioma pamoja na bosi wanapendana hakuna mfano. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo tajiri Jim amekaa pamoja na mdogo wake Chole. Ile mdogo wake Chole anajaribu kuhakikisha kwamba anafanya kila mbinu ili kaka arejeshe kumbukumbu, na dada Chioma yuko zake hapa upande wa juu. Dada Chioma ile akana tazama, anawaza kinoma, alafu anaumia kinoma, manake anaona mdogo wake na bosi anapambana kwelikweli kuhakikisha kwamba kakake bosi Jim ili anarejesha kumbukumbu. Basi huwezi kuamini, siku ambayo inafuata bosi bado hajarejesha kabisa kumbukumbu. Basi dada Chioma anaendelea kutengeneza ukaribu na bosi kama wote, na bosi anamwambia bibi Chioma, mpenzi wangu Chioma, usijali, tupo kwenye uchumba mimi na wewe muda mrefu kwelikweli, hivi karibuni tu mimi nitakuoa kabisa. Yani manake bosi anaona wametengeneza uchumba wa muda mrefu kwelikweli na dada Chioma, kumbe wametengeneza uchumba wa muda mfupi tu, ni vile bosi kapoteza kabisa kumbukumbu. Na udada Chioma alikuwa ni mdada wa kazi tu, lakini bosi anamuona kama mpenzi wake, ili anamwahidi tu kwamba nitakuoa hivi karibuni. Mara ghafla bibi Chioma anahisi kama kutapikiana, basi akaa anazama bafuni. Baadaye anakuja kurejea tena sebreni, wanaendelea kufurahia kwelikweli, na bosi anamwahidi bibi Chioma kwamba wewe usijali, mimi nitakuoa karibuni tu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Leo mara ghafla mlango ukawa unagongwa hapa mjengoni, na kuna dada kana kuja kuingia. Huyu dada jina lake anaitwa Nina. Basi Nina ndiye ambaye alikuwa mpenzi wake na huyu bosi Jim. Basi akaa anashangaa tu, inakuwaje tena bosi Jim amekaa na huyu dada ambaye ni mdada wa kazi tu, jina lake anaitwa Chioma, alafu amekaa kama mtu na mpenzi wake amekumbatiana tu. Dada Nina kana piga makelele kweli kweli kwamba Jim, ina maana umesahau kwamba mimi ni mpenzi wako mpaka umekaa na udada mwingine na ile mmekumbatiana mnagiana buruda tu, yani hata hamjali kabisa. Lakini Mshikaji tajiri Jim ila kana shangaa tu, manake amjui kabisa udada. Anasema mimi sikujui, kwani wewe ni nani? Kumbe bosi Jim amepoteza kabisa kumbukumbu, yaani hamtambui kabisa mpenzi wake Nina. Basi mdogo wake na bosi udada Chole yeye anamtoa kabisa dada Chioma, anamwambia Chioma, embu twende zetu ndani tumwache Jim pamoja na udada mpenzi wake Nina wazungumze. Nina anampigia makelele kwelikweli bosi, lakini bosi ndio kapoteza kabisa kumbukumbu, hata hamtambui kabisa Nina. Na bibi Chioma hapa chumbani akaa anawaza kwelikweli, manake bosi isije akamkumbuka udada Nina na bosi sije akarejesha kumbukumbu, manake itakuwa msala kwa bibi Chioma. Chioma atamkosa kabisa bosi. Chioma akiwa hapa chumbani akaa anawaza tu, lakini kwa bahati nzuri bosi Jim ile kamsahau kabisa bibi Nina hata amjue. Basi bosi Jim akaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na bibi Chioma, yaani buruda inakuwa ni kama zote. Sasa hivi hawa wawili wanapendana kinoma, kama mtu na mpenzi wake, manake wanaenjoy kinoma, manake wana vibe ile mbaya, yaani unyama umekuwa ni mingi kwelikweli. Wanakula pamoja, kila kitu anafanya pamoja. Lakini baadaye bibi Chioma akaa anasema huko ndani, anasema Mungu, hebu nisaidie tu Jim arejeshe tu kumbukumbu, manake Jim hanikumbuki kabisa, amesahau kwamba mimi nilikuwa mdada wa kazi na mimi naendelea kutengeneza naye mahusiano. Sasa sijui itakuwaje. Huwezi kuamini, siku zikaendelea kusonga mbele, ya bosi Jim hajui kabisa, anaendelea kuburudika tu na dada Chioma. Unaambiwa yeye anamuona kabisa dada Chioma ni mpenzi wake na ni mpenzi wake toka muda mrefu kwelikweli, yaani ni mchumba wake ambaye walikuwa wamepanga kuoana. Sema ndio hivyo, muda wa kuoana bado haujafika. Basi unaambia bosi Jimmy yeye hajarejesha kabisa kumbukumbu. Leo akawa anapata chakula hapa sebleni, wanaendelea kuburudika tu, yaani wanaendelea kufurahia mpaka sio kawaida. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo mshikaji tajiri Jim amekaa zake hapa nje kwenye gari, mara ghafla akiwa hapa nje, basi udada Nina kana kuja, anamsumbua kinoma tajiri Jim kwamba tajiri, mimi nilikuwa ni mpenzi wako, mbona umenisahau kabisa? Lakini tajiri Jim hamkumbuki kabisa udada Nina, unaambiwa. Basi Nina anambembeleza kwelikweli tajiri kwamba tajiri, mimi ni mpenzi wako, haiwezekani ukanisahau hivyo. Kumbuka jinsi ambavyo mimi na wewe tulikuwa tuna enjoy kweli kweli. Yaani tajiri Jim, mimi na wewe tulikuwa tunapata buruda kama zote, tulikuwa tunagonga mashampeni tu kweli bana. Tajiri Jim basi baada ya kuambia maneno, kuna namna akaanza kupata kumbukumbu. Tajiri Jim akaanza kumkumbuka udada Nina. Kweli udada Nina ndio alikuwa mpenzi wake na tajiri Jim, na tajiri Jim anakuja kurejesha hii kumbukumbu kwamba udada Chioma ni mdada wa kazi tu, hata si mpenzi wake kabisa na tajiri Jim. Mpenzi wake halisi na tajiri Jim ni udada Nina. Da, basi ile mshikaji tajiri Jim unaambia kwanza akawa anadondoka kabisa, yaani kapoteza kabisa fahamu, na ile akawa anakimbizwa hospitali, anakuja kimbizwa hospitali, baadaye akawa anazinduka. Baada ya kuzinduka sasa ndio kumbukumbu zake zimesharejea vizuri kabisa. Sasa hivi anakumbuka vizuri kwamba udada Nina ndiye ambaye alikuwa mpenzi wake na udada Chioma ni mdada wa kazi tu, na udada Chole ndio mdogo wake na utajiri Jim. Sasa Jim amesharejesha kumbukumbu kama zote, anakuja kugundua kumbe udada Chioma ambaye nimetengeneza naye mahusiano tuna vibe kwelikweli, yeye sio mpenzi wangu kabisa, yeye ni mdada wa kazi tu. Ndio hivyo basi, tajiri Jim sasa hivi anafurahia kwelikweli pamoja na mpenzi wake Nina, manake tayari ameshamkumbuka mpenzi wake Nina na anasema alikuwa amemisi kwelikweli mpenzi wake Nina, unaambiwa. Sasa huko nje ni upande wa pili kwa bibi Chioma. Chioma anaumia kinoma, manake tayari bosi amesharejesha kumbukumbu. Basi dada wa kazi Chioma ile analia tu, anasema mimi nilikuwa nampenda kwelikweli, ona sasa ndio hivyo tena, yeye amesharejesha mahusiano na mpenzi wake wa zamani Nina, wakati mimi ndio nampenda kwelikweli bosi Jim, yani sijui hata itakuwaje. Da, bibi Chioma anaumia kwelikweli, manake bibi Chioma kwa jinsi ambavyo alikuwa anamkubali bosi, alikuwa anamkubali bosi kuliko maelezo, na ndio bibi ambaye alikuwa anamsaidia bosi Jimmy kipindi chote ambacho alipata ajali. Basi bibi Chioma akawa anaumia mpaka sio kawaida, yaani bibi Chioma anajutia kwelikweli kwake, ile leo imekuwa majuto tu, manake bosi Jim tayari kabisa kasharejesha kumbukumbu. Ile kwa bibi Chioma ye kwake ni maumivu kama yote, lakini upande wa pili ndani kwa bosi Jimmy anafurahia kwelikweli na udada Nina, unaambiwa yaani buruda zimekuwa ni kama zote, lakini huko ndani kwa bibi Chioma unaambiwa analia, unaambiwa bibi Chioma ile anajutia tu, yaani anatoka na chozi kama lote, chozi linamchuruzika tu bibi Chioma, yaani analia mbaya mbovu. Sasa mdogo wake na utajiri udada Chole akana kuja, anamuuliza Chioma shida nini? Chioma kanaeleza kwamba mdogo wake na bosi samani, nilikudanganya, nilikwambia kwamba mimi ni mpenzi wake na bosi Jim, kumbe nilikuwa nakudanganya kabisa. Nilifanya vile kwa sababu tu nilikuwa nampenda kweli kaka yako bosi, ila ukweli mimi nilikuwa ni mdada wa kazi tu hapa ndani. Baada ya kakako kupata ajali, basi akananiita mimi mpenzi wake na mimi nikanaitikia tu kama mpenzi wake, ndio tukatengeneza mahusiano. Sasa hivi amesharejesha kumbukumbu, kwa hiyo ameshagundua mimi ni mdada wa kazi wala si mpenzi wake, wakati mimi nilikuwa nampenda kwelikweli. Ndio maana naumia kinoma, ile najutia tu, najuta kwa nini nilikudanganya. Nilikwambia kwamba huyu kakako ni mpenzi wangu, kumbe hata si mpenzi wangu kabisa. Sasa dada Chioma anavyomweleza yote bibie Chole, kumbe bibie Nina alikuwa anasikia. Unaambia bibie Nina alikuja kwa bibie Chioma, kwanza alimkata kibao kwamba Chioma, kumbe wewe ndiye ambaye ulikuwa unanibia mpenzi Baada ya kupata ajali na kupoteza kumbukumbu. Unaambia Chioma alipigwa, yani bibia Chole akana amlia tu. Bibia Chioma kazama huko jikoni, maskini ya Mungu analia tu, manake anajutia kinoma. Bibia Nina ambaye ndio mpenzi wake na Jimu akana kuja kwa bibia Chioma anamtisha tu, anamwambia Chioma, na bado unaona ili bisu nitakufanya kitu kibaya kweli kweli hapa ndani, manake ulikuwa ni mdada wa kazi tu, lakini kumbe ulikuja kunibia na mume wangu Jimu. Kwa hiyo bibia Chioma anakuambia hapa ndani utaona, yani utajutia, mimi nakwambia wewe tulia, yani wale wako nikuona amemsogelea mpenzi wangu Jimu, nitakachokufanya bibi Chioma hautasahau kabisa maisha yako. Mbona nakwambia utajuta. Bibi Chioma anakanywa kwelikweli na udada Nina, na dada Nina unaambiwa anakuja kwa mpenzi wake mshikaji Jimmy, wanaendelea kuburudika tu, yani wana vibe ile mbaya mbovu. Sasa hivi penzi limekuwa ni kama lote hapa ndani. Basi bibi Chioma anaumia kwelikweli, maanake Chioma anampenda kwelikweli huyu bosi, lakini ndio hivyo, bibi Nina kashamwambia kabisa, Chioma kaa mbali kabisa na mpenzi wangu Jim, manake nitakufanya kitu ambacho haujawahi kabisa kufanywa, kwa hiyo kaa mbali. Basi bibi Chioma yanaendelea kupiga kazi hapa ndani kama mdada wa kazi tu, anaona bibi Nina jinsi ambavyo anaenjoy kwelikweli na utajiri Jim. Bibi Chioma anaumia kwelikweli, lakini atafanyaje tena? Basi ndio hivyo, bibi Chioma anaendelea kukaa hapa ndani kama mdada wa kazi, huku tajiri Jim yanaendelea kuenjoy tu na bibi Nina kama mpenzi wake. Dada Chioma anaendelea kuishi hapa ndani kama mdada wa kazi, huku akiwa na maumivu kama yote. Ila maskini ya Mungu, dada Chioma yeye ni mpole tu, basi anaendelea kupambana, anapiga kasi kwelikweli hapa ndani unaambiwa. Lakini dada Nina anakuja kwa Chioma anampeleka kwelikweli, yani dada Nina anamnyanyasa kwelikweli Chioma, anamwambia Chioma, wewe ulikuwa unajitia kwamba unamsaidia mume wangu baada ya kupata ajali, kumbe unaniibia mume wangu. Basi mdogo wake na Jimu dada Chole akana kuja kwa bibi Chioma anamtetea tu, manake Chioma ananyanyaswa kwelikweli na bibi Nina hapa mjengoni. Lakini dada Chole akana sema hapana, lazima nipeleke hii kesi kwa kaka. Basi kweli bana, dada Chole akana kuja kumleta Nina pamoja na bibi Chioma kwa tajiri Jim, kwamba tajiri Jim, hawa wawili wanagombana kwelikweli, yani mke wako Nina anampeleka kwelikweli bibi Chioma kwa sababu Chioma alikuwa ametengeneza mahusiano na wewe kipindi ambapo tajiri Jim ulikuwa umepoteza kabisa kumbukumbu. Na bibi Nina akana sema ndio, yani leo tajiri lazima umchague mmoja wapo kati ya sisi wawili, mimi Nina au bibi Chioma, lazima umchague mmoja kati yetu sisi wawili. Lakini kumbe bibi Nina udada ni mcharuko kwelikweli, hata hajatulia. Basi bibi Nina akana kamata begi hapa mjengoni, anaondoka kabisa, anamwambia tajiri Jim, tajiri Jim, wewe ulikuwa unalala na mdada, kumbe alikuwa ni mdada wa kazi. Kwa tajiri Jim, mimi naondoka kabisa hapa mjengoni. Unaambiwa basi bibi Chioma ambaye ni kama mdada wa kazi ndio ambaye anakuja kujikuta kaachwa hapa ndani, maanake bibi Nina ameondoka akiwa na hasira kwelikweli. Na ile bibi Chioma basi akanaomba tu msamaha kwa bosi kwamba bosi, samani mimi nilitengeneza mahusiano baada ya wewe kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo bosi, ni kweli nilikuwa nakupenda kwelikweli bosi, baada ya kugundua kwamba umeshapoteza kumbukumbu, basi nikaona hii ni mbinu ya mimi kutengeneza mahusiano na wewe. Kwa hiyo bosi, ninaomba nisamee tu, lakini sasa hivi nimeshaelewa bosi. Bosi, mimi nachomba niendelee tu kuwa mdada wa kazi hapa ndani. Basi kwa mimi bosi Jimu akana kasirika kwelikweli, lakini ndio hivyo akana mwelewa udada Chioma. Chioma anaendelea kuwa dada wa kazi hapa ndani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mdogo wake na bosi udada Chole akana mwaga kakake kwamba kakangu, mimi naondoka hapa mjengoni na kuacha na mdada wa kazi Chioma, hakikisha kwamba unaishi naye vizuri kwelikweli, yani usimfanyie tukio baya kabisa. Basi kweli bana, mdogo wake na tajiri udada Chole akana ondoka hapa mjengoni na ile anamwaga tu dada Chioma. Chioma hakikisha kwamba atabaki kuishi vizuri kwelikweli na mshikaji tajiri Jimu hapa ndani. Kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele, dada ameshaondoka kabisa hapa mjengoni. Dada Chioma pamoja na tajiri Jimmy ndio ambaye amebaki hapa mjengoni. Kumbe dada Chioma sasa hivi ana mimba ya mshikaji Jimmy, manake walikuwa wanalala pamoja. Basi unaambiwa dada Chioma hali yake ni mbaya kwelikweli, lakini mshikaji Jimmy tajiri sasa hivi anamjali kwelikweli dada Chioma. Mshikaji Jimmy tajiri ameshaelewa kwamba udada Chioma ni dada mmoja poa kwelikweli, na dada Chioma sasa hivi ana mimba ya Jim. Kwa hiyo mshikaji tajiri Jim anamjali kwelikweli bibi Chioma, unaambiwa yani anamzingatia mpaka utamtaka, yani anamjali mpaka utashangaa, eti anampikia chakula na anamwandalia kila kitu. Basi siku ambayo inafuata, kwa sababu tajiri Jim yeye yuko busy kwelikweli na masuala ya kazi, basi akawa anamleta udada mwingine. Udada ndiye ambaye atakuwa ni dada wa kazi hapa mjengoni, alafu na bibi Chioma ndiye ambaye atakuwa ni mke wa bosi Jimmy. Yani sasa hivi bibi Chioma hata si mdada wa kazi tena, ameshakuwa mke rasmi kabisa wa huyu mshikaji Jimmy, unaambiwa. Yani sasa hivi hawa wawili hapa ndani wanapiga mastori kama yote, yani wana vibe kama nini, unaambiwa. Aliyekuwa mdada wa kazi kupitia mbinu zake basi ikampata bosi, na sasa hivi dada wa kazi Chioma ameshakuwa mke wa tajiri. Basi wanakuja hapa nje kwenye gari wanapeana maua tu, wanaburudika kinoma. Yani bibi Chioma anapendwa kwelikweli na huyu tajiri Jimu, unaambiwa ile anapewa zawadi ya maua kama yote, halafu wanaburudika kinoma. Tajiri Jimu anasema anampenda kwelikweli bibi Chioma, manake Chioma ana tabia zimenyoka rola, na tajiri Jimu akiwa na udada Chioma anasema anapata furaha yake ya moyo kwelikweli. Ndio hivyo tena, siku zikaendelea kusonga mbele, ujauzito wa bibi Chioma umeshakuwa mkubwa kwelikweli, na tajiri Jimu ameshamtafutia mwalimu.
Wa kumfundisha Kiingereza Bibi Chioma. Bibi Chioma akishajifungua tu tayari kabisa, naye ataanza kusimamia kampuni za mmewe. Basi huwezi kuamini, Bibi Chioma sasa hivi anafundishwa Kiingereza tu hapa ndani na mwalimu, yaani vibe limeshakuwa ni kama lote. Siku zinaendelea kusonga mbele, mimba ya Bibi Chioma imeshakuwa mikubwa kwelikweli. Bibi Chioma pamoja na Jim basi wanatembea huko mtaani, wanapendana kwelikweli. Anaendelea kumfanyisha mazoezi tu, manake siku za hivi karibuni Bibi Chioma atajifungua. Kwa hiyo mshikaji bilionea Jim anaendelea kumtembeza mpenzi wake huku nje, ile tayari kabisa kwa ajili ya kujifungua. Baadaye wanakuja kurejea mjengoni, yaani hapa mjengoni wanavyopendana imekuwa hakuna mfano. Hivi usha kufikiria mtu ambaye alikuwa ni mdada wa kazi tu, lakini bosi tajiri mjengoni anamkubali kwelikweli dada wa kazi na kuwa mke wa bosi, unaambiwa. Sasa ndicho kinachotokea kwa Bibi Chioma. Leo Bibi Chioma anavyoshuka zake hapa sebreni, anakuja kuambiwa kuna bonge moja la surprise. Akana shangaa tu, surprise gani? Mara ghafla akana muona Bibi Chole, mdogo wake ni tajiri Jim, na tajiri Jim ile akana kamata pete, anakuja kumvisha Bibi Chioma, anamwambia Bibi Chioma, yani nitakupenda mpaka kufa, yani wewe ndiye ambaye utakuwa mke wangu milele, mimi nakwambia. Basi Bibi Chioma baada ya kuvishwa pete na utajiri akana furahia mpaka sio kawaida, yani akawa na vibe ile balabala na huko.